Tunaanzia mkoani Mtwara, maafisa 7 wa polisi wafikishwa mahakamani kwa mauaji. Watuhumiwa kwa mauaji ya mfanyabiashara Musa Hamisi Hamisi mwenye umri wa miaka 25 aliyekuwa akidai zaidi ya shilingi milioni 33.7 inadaiwa walijipatia fedha hizo wakati wakimfanyia upekuzi. Kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara ACP Mark Njera amesema mauaji hayo yalifanyika Januari 5 mwaka 2022 na mwili wa marehemu ulitupwa kitongoji cha Majengo kijiji cha Iali. Miongoni mwa wanaoshikiliwa ni mratibu wa polisi Gilbert Kalanje ambaye alikuwa mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Mtwara na mratibu msaidizi wa polisi Charles Onyango aliyekuwa mkuu wa kituo cha polisi hapo Mtwara. Ni taarifa kutoka mkoani Mtwara. Watuhumiwa kwa mauaji ya mfanyabiashara Musa Hamisi Hamisi mwenye umri wa miaka 25 aliyekuwa akidai zaidi ya shilingi milioni 33.7 inadaiwa alijipatia fedha hizo wakati wakimfanyia upekuzi. Tukibaki katika taarifa hiyo, huko mkoani Mtwara, mratibu msaidizi wa polisi Grayson Mahembe ambaye ni miongoni mwa maafisa 7 wanaokabiliwa na mashtaka ya mauaji ya mfanyabiashara Musa Hamisi Hamisi mwenye umri wa miaka 25 amejinyonga kwa tambara la deki akiwa selo. Amefanya hivyo akiwa mahabusu wa kituo cha polisi mkoani Mtwara. Ni taarifa kutoka mkoani Mtwara. Mratibu msaidizi wa polisi Grayson Mahembe ambaye ni miongoni mwa maafisa 7 wanaokabiliwa na mashtaka ya mauaji ya mfanyabiashara Musa Hamisi Hamisi mwenye umri wa miaka 25 amejinyonga kwa tambara la deki akiwa selo. Taarifa kutoka Ikulu Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema baada ya kujenga masoko na kuboresha maeneo wataweka kodi, hivyo wataweza walipa kodi kupata kulipa kodi kutokana na vibanda hivyo wanavyotengenezewa na serikali. Pia amewaasa machinga kutumika na watu wenye maduka ambao wawapa bidhaa wakawauzie, ambao inawafanya wawe na maduka wasilipe kodi kwa kuwa maafisa wakipatia EFD zinakuwa hazionyeshi mauzo yao. Amesema kwa sasa masoko yanajengwa kwa fedha za wengine, hivyo yakikamilika ni zamu yetu sisi tunayoyatumia tuanze kuyalipia kodi hizo. Ni taarifa kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika kuongea na mkutano wa machinga amesema baada ya kujenga masoko na kuboresha maeneo wataweka kodi, hivyo wataweza kulipa vyumba hivyo wanaotumia kodi hizo. Akiwa katika mkutano, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewaagiza viongozi kusimamia chanjo zinazotolewa ili kudhibiti maambukizi ya COVID-19 kwa kuwa waliopata chanjo hawapati madhara kama wasiopata chanjo hiyo. Amesema Tanzania imekumbwa na wimbi kadhaa kwa sasa. Kuna wimbi la 4 ambalo walau halijazua balaa kubwa hapa nchini kwetu kuliko yale mengine yaliyotangulia. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa katika mkutano na wamachinga amewaagiza viongozi kusimamia chanjo zinazotolewa ili kudhibiti maambukizi ya COVID-19 kwa kuwa waliopata chanjo hawapati madhara makubwa kama wasiopata chanjo hiyo. Akiendelea katika mkutano wake na wamachinga, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema serikali ina mipango kadhaa ya kuhakikisha wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga wanapata mitaji kwa urahisi hapa nchini. Aidha, ameagiza benki kuja na mfumo kwa ajili ya kuwasaidia wanawake na vijana ambayo itakuwa itatoa huduma ya mikopo kwa gharama nafuu na kuwasaidia vijana kukuza uchumi wao. Amesema hilo litachangia kwa maeneo mengi ya kupata mikopo ikiwemo benki, SACCOS na serikalini. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema serikali ina mipango kadhaa kuhakikisha wafanyabiashara wadogo maarufu machinga wanapata mitaji kwa urahisi hapa nchini. Na tukibaki hapo hapo jijini Dar es Salaam, machinga mkoani Dar es Salaam wamesema maeneo mengi waliopelekwa baadhi ya wafanyabiashara wadogo hayana miundombinu rafiki na yana ukosefu wa wateja kutokana na kukosekana kwa safari za daladala. Wameeleza hayo Ikulu Dar es Salaam ambapo viongozi wa mikoa, viongozi wa machinga walikizungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Wamependekeza maeneo hayo kuboreshwa ili kuwasirudi maeneo yasiyoruhusiwa na pia wapate wawakilishi katika vyombo mbalimbali. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Machinga mkoani Dar es Salaam wamesema maeneo mengi waliopelekwa baadhi ya wafanyabiashara hayana miundombinu rafiki na hayana ukosefu wa wateja kutokana na kukosekana safari za daladala. Taarifa kutoka WHO, mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Ghebreyesus amesema iwapo nchi zote duniani zitachukua hatua kupambana na maambukizi ya corona inaweza kuisha mwishoni mwa mwaka 2022. Amesema hayo WHO ilishirikiana na mataifa katika kutokomeza virusi vya corona kutokana na rasilimali, mikakati na ujuzi unaohitajika katika kupambana na COVID-19.
Tedros amesema hayo katika kikao cha 150 cha kamati kuu ya WHO kilichofanyika huko Geneva nchini Uswisi. Ni taarifa kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO, Tedros Ghebreyesus amesema iwapo nchi zote duniani zitachukua hatua ya kupambana na maambukizi ya COVID-19 inaweza kuisha mwishoni wa mwaka 2020. Na taarifa kutoka nchini Kenya. Kenya imeweka marufuku ya ndege za abiria kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu UAE kutoka nchini humo kuanzia Januari 10 mwaka 2022, ikiwa ni baada ya marufuku iliyowekwa na UAE dhidi ya ndege za abiria kutoka nchini Kenya. Aidha, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri nchini Kenya KCAA Gilbert Gebe amesema marufuku hiyo iliondolewa, kwa sasa ndege za abiria kutoka UAE zitaruhusiwa kutua nchini Kenya. Ni taarifa kutoka nchini Kenya imeweka marufuku ya ndege za abiria kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu UAE kutua nchini humo kuanzia Januari 10 mwaka 2022, ikiwa ni baada ya marufuku iliyowekwa na UAE dhidi ya ndege za abiria kutoka nchini Kenya. Sasa ndege hizo za UAE zitaruhusiwa kutua nchini Kenya. Na katika ripoti ya Transparency International inasema janga la COVID-19 limetumiwa na nchi nyingi kama kisingizio cha kuacha kufanya uchaguzi, ukiona iwapo ipo haja ya kuharakisha mapambano dhidi ya ufisadi ili kudumisha haki za binadamu na kidemokrasia. Imesisitiza serikali duniani kote zinapaswa kuwa na kuhusu namna gani fedha zinatumika, ikielezwa nchi 130 kati ya 180 hazijapiga hatua katika kupambana na ufisadi katika miaka 10 iliyopita, licha ya kuahidi hatua hizo zitachukuliwa. Ni taarifa ya ripoti ya Transparency International inasema janga la COVID-19 limetumiwa na nchi nyingi kama kisingizio cha kuacha kufanya uchaguzi, ukionya kuwa ipo haja ya kuharakisha mapambano dhidi ya ufisadi ili kudumisha haki za kibinadamu na demokrasia. Na katika michezo na burudani, AFCON inayoendelea huko nchini Yaounde, Cameroon, Senegal yafuzu kucheza robo fainali. Senegali inayojaribu kushinda taji la kwanza la michuano hiyo imefuzu baada ya kuifunga Cape Verde goli 2-0 ndani ya dakika 90 za mchezo huo. Wachezaji wawili wa Cape Verde walipewa kadi nyekundu. Patrick André alipewa katika dakika ya 21 na Vozinha yeye alipewa katika dakika ya 57. Senegali itakutana na mshindi wa mechi kati ya mechi ya Equatorial Guinea itakutana leo saa 4 kamili usiku kati ya Equatorial Guinea na Mali. Senegal iliyojaribu kushinda taji hilo kwa mara ya kwanza michuano hiyo imefuzu baada ya kuifunga Cape Verde goli 2-0. Na katika mchezo mwingine wa AFCON hapo hapo nchini Yaounde, Cameroon, Morocco imefuzu kucheza robo fainali baada ya kuishinda timu ya Malawi goli 2-1. Timu ya Morocco imefuzu kwa kuifunga timu ya Malawi goli 2-1 ndani ya dakika 90. Morocco itakutana na mshindi kati ya timu ya Cote d'Ivoire na timu ya Egypt, Mafarao wakiongozwa na Mo Salah, mchezaji anayekipiga katika klabu ya Liverpool iliyo na makazi yake huko nchini Uingereza. Hii itakuwa ni mechi ya 10 ya Malawi kwenye michuano na imeshinda mechi mbili tu katika fainali hizo zinazoendelea huko nchini Yaounde, Cameroon. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.